Hiyo swali mchungaji ilikuwa nzito.
Si mzito, si mzito na sio nyepesi.
Unajua saa ingine hii swali unaliongea pia inakusa wewe na inakusa mwingine.
Inagusa kila mtu, acha nikuambie. Swali yoyote ikiulizwa juu inanigusa na inagusa hata wewe. Kwa hivyo kila mtu sasa hapa ni wewe, inategemea nguvu yako na kuelewa kwako.
Unajua saa ingine mchungaji, kama inakusa mimi ukiona naangalia sana.
Najua hata hapo iko mahali na wewe inakugusa.
Lakini hiyo nayo inakuwa ni vizuri sana.
Amen.
Mchungaji atakuwa anafika tu tena wakati mwingine tukipata nafasi, mchungaji akaweza kuendelea kujibu maswali. Nilisema maswali mnaleta na tunaendelea kusema tu endelea kuleta maswali, na ni vizuri sana tu wakati tunapata maswali mchungaji, inakuwa ni vizuri sana.
Amen. Zinaleta changamoto sana na hata nasi tunafurahia sana, na sisi ndio tunajua kweli tunafuatwa ni watu.
Ndio tunajua tunaelekea wapi. Tunajua tunaelekea wapi. Inakuwa ni vizuri.
Unajua kama msipotuma maswali tutaona ni kama sisi tunajiongelesha.
Kama tunajua.
So wakati mnatuma zile maswali nafurahia kwa sababu hata mimi zinanipatia nguvu.
Mchungaji anajibu swali mpaka anaona ni lake, mpaka unashinda wewe unaongea mambo yako ama.
Amen. Amen. Ni vizuri, unajua nalo swali ni mzuri kwa sababu yale mambo tumeyapitia. Tumeyapitia, tunayajua.
Unajua mtu anayesema kitu shinda hii maneno ni yangu, nani alimweleza hii maneno?
Siwe uko na mistari zako, tafuta mwingine. Ule mwenye utaoa huyo ndio atakuwa mke wako. Ukipata labda msichana anaitwa Njeri na kwenu unakumko na Njeri, chunguze hii Njeri imetoka wapi.
Unaendelea tu kuuliza mchungaji, hujaniweka wazi vizuri mchungaji, kuna mtu hajaridhika vizuri.
Kama hujaridhika, tutachimbia tu, tutachimbia, tuko hapa, tutachimbia tu hapa paka tupate mzizi.
Kuna mtu pale, naona mtu pale anasema sijaridhika vile, sijaridhika vile, na tutakuwa tunapata tu swali. Kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, ukisikia tu kwa mara nyingine ukumbuke tu ni ndani ya Dr. LJ Media, na Mungu pia ameweza kutuwezeshea tena kwa siku ya leo.
Amen.
Ni siku nyingine tena mchungaji ameweza kufika. Ni kufika ama ni kuwasili?
Kuwasili na kufika zote ni sawa tu, zinaenda pamoja tu.
Kuwasili na kufika ni kama zote zinaendana tu. Umeweza kufika ndani ya Dr. LJ Media, na kumbuka tu uko pale nyumbani.
Amen.
Mchungaji alikuwa ameshughulikia maswali zenu wakati huo mwingine, na pia ameweza kufika kuendeleza. Kumbuka nilisema tu ya kwamba atakuwa anafika pia kuendeleza maswali haya, na utakuwa unabarikiwa tu. Ukiniita Omwana wa Enoch na mchungaji, karibu tu utufungulie kwa ombi.
Thank you. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya neema zako na fadhili zako. Huu muda ambaye Mungu tena umetubariki nao kufika katika studio za LJ Media, tunasema ni asante. Bariki mtazamaji ambaye anatufuatilia na bariki na wachungaji wengine Jehova ambaye wamechukua jukumu ya kuchunga kondoo zao. Ukawabariki wote katika jina la Yesu Kristo tunaomba yote tukiamini.
Amen.
Amen.
Ukisema tu jina lako wewe mwenyewe huwa ni vizuri, kwa sababu mimi nimeshasema jina langu.
Amen. Kwa majina mtazamaji ambaye huwa anatufuatilia, labda ni mara yako ya kwanza kututazama, naitwa Pastor Paul Njoroge na nimeokoka, Yesu ni Bwana, na wengine wenyu walinijua kama Njoroge Kiru tukiwa katika shule ya msingi ya Mweruti na hudumu na kanisa la Pentecost Holiness Church katika mji wa Eldoret katika mtaa wa Huruma.
Aha.
Na Bwana awabariki.
Hiyo ni vizuri, hiyo ni vizuri sana.
Amen.
Kumbuka tunashughulikia tu maswali, hatuna mambo mengi kwa sababu maswali mmeweza kutufikishia tu hapa na kutufuatilia tu kwa mtandao kwa kuandika jina Dr. LJ Media. Huwa anasema vile liko tu kwa screen hapo, andika vivyo hivyo, usubscribe na upate mengi mengi zaidi. Kama uko na swali, nambari ya kutuma tuma swali ni 0738 28 16 72, na tutakuwa tunapata tu, utakuwa unasikia vizuri.
Amen. Amen.
Mchungaji, uniruhusu tu nianze na maswali moja kwa moja ama iko namna gani?
Anza na swali.
Swali ni kwamba alikuwa mume wangu na tukakosana. Baada ya mimi kwenda zangu, aliniambia sitapata mume wa kunioa. Ni miaka 5 tangu haya yatendeke, sijaolewa, naye alioa. Makosa yalikuwa yangu. Nimejaribu kumwomba msamaha anisamehe, amesema hawezi nisamehe. Nifanye nini?
Huyu mwanadada alikosana na mume wake, na makosa ilikuwa ya mwanadada.
Uh-huh. Mm-hmm.
Sasa akaweza kwenda zake na huyu mzee akapata mwanadada mwingine akaoa, naye akamwambia vile hata umeenda hivyo, mimi nimekulaani, hautapata mume wa kukuoa.
Uh-huh.
Na mpaka sasa takriban miaka 5 hajaolewa, na huyu mume yeye alioa, kona maisha inaendelea.
Hajaolewa. Maisha inaendelea.
Kwa hivyo sasa, kwani mzee analaani mke inafanyika ama nini inaendelea?
Hiyo vitu inafanyika kwa sababu tunaona mtu ambaye anaitwa Balaam katika maandiko.
Mm. Mm. Mm.
Balaam alikuwa anakombolewa, anaenda na laani watu, na kwa hivyo vitu zilikuwa zinafanyika.
Mm-hmm.
Kwa hivyo hata tuseme makabila ya Kenya kuna watu wa aina ile.
Mm.
Kuna watu wengine hata nilikuwa naona zamani angekuja labda ni kondoo yenyu imezaa tu, aseme kaka kaondoka amezaliwa ni kazuri. Ako kakondoo hawezi fikisha jioni, kana kufa.
Mm. Kana kufa.
Kana kufa. Kwa hivyo kuna watu wa midomo mbaya, na watu kama hao ni Mungu tu awasaidie waokoke.
Mm. Kwa hivyo sasa, kwani mume kama mke amekosea unaweza mlaani na ikashika?
Itashika kwa sababu neno la Mungu linasemaga mdomo wa mtu una nguvu.
Mm. Mm.
Una nguvu. Na ndio naambiaga hivi wazazi, hapana zoea kuambia watoto yako we ni ng'ombe, we ni kasia, we ni takataka.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Ukisema maneno yana nguvu.
Mm.
Maneno ya kinywa cha mtu yana nguvu sana.
Yana nguvu.
Yana nguvu. Kwa hivyo mambo ambayo na ndio unaonaga heshimu baba yako na mama yako, kwa sababu yale mambo anatoka katika kinywa chake yanaweza kuwa baraka kwako ama ikuwe laana.
Ah. Ama ikuwe laana.
Kwa hivyo huyu mtu naona mdomo yake ni kama ya Balaam.
Mm.
Hii mdomo ya huyo mtu ni ya Balaam. Lakini mimi nashangaa kama mwanamke mwenyewe alisema amekosa, alikuwa yeye mwenyewe
Yeye ndio mwanamke anasema yeye ndiye alikuwa makosa.
wa makosa.
Mm.
Si hata huyu amejaribu sana. Si unaona Hawa hakukubali makosa yake.
Mm.
Si Hawa ule mtu wa mbele aliumbwa ni Mungu alikataa.
Mm, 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 mm.
Akasema ni mume wangu. Lakini huyu mwanamke namshukuru Mungu kwa sababu yeye ameona makosa yake.
Mm, mm, mm. Vile yeye alianza kusema ati ni nyoka ilinitanganya, akaanza stori zingine.
Ni nyoka ilinidanganya.
Ameulizwa tu swali moja kwa moja, badala aseme ni yeye alifanya hivi, akaanza stori zingine. Kwa hivyo unasema huyu mke amejaribu sana.
So mimi huyu mke hata apigiwe tu makofi kwa sababu amejaribu.
Mm.
Unajua sio watu wengi wanakubaliki makosa yao. Na ukiona mwanamke amekubali makosa yake, hata wewe mwanaume tu kubali na mkae chini muweze kusameheana.
Kwa hivyo kati ya mwanaume, unajua umesema mke si rahisi kukubali makosa.
Bibi hai we, kuna wake wengine kukubali makosa inakuwaga ni mlima.
Sio wanaume ndio wanakuanga wagumu.
Wote ni wagumu, lakini hata wanawake iko na sampuli
Yaani kwa hivyo unajaribu kusema wakati mtu amekubali ya kwamba ni yeye alikuwa makosa, ni vizuri sana.
Ni vizuri sana. Na huyo wacha nikuambie, huyo amesamehewa paka juu mbinguni tayari, kwa sababu ameona makosa.
Mm. Tayari. Eh?
Ni kama kutubu sasa niende kwa pastor ama kwa Mungu nimwambie mimi nimefanya hivi na hivi, Mungu nisamehe. Hiyo Mungu anakuaga amekusamehea.
Mm-hmm. Kwa hivyo hata huyu mume wakati amefanya hivi,
Huyu mume wacha nikuambia anajihatarisha maisha yake, kwa sababu hata sasa Mungu akikuja sioni akienda juu mbinguni.
na huyu mama yeye ataenda.
Mama anaenda. Mnasemaga hivi kuko watu wanaokokaga the last minute.
Mm.
Na mtashangaa sana sisi wa Kristo kupata watu wengine juu mbinguni wenye huko kwa umetarajia.
Mm.
Kwa sababu huyu mama aliona makosa yake na akatubu.
Mm-hmm.
Ni kama mwana mpotevu yule alitisha vitu yake akaenda na akaponda mali yake na akaona makosa yake
Mm-hmm. Nikarudi nyumbani.
akarudi nyumbani.
Mm.
Kwa hivyo hata kama ni yule baba yake vile alimuonea kwa umbali, Biblia inasema alikimbia akamkumbatia mpaka akachinjiwa.
Mm.
Sio mtu ambaye anaona makosa yake na anakubali. Huyo ni mtu yani anajinyenyekesha.
Mm.
Nataka tuone maandiko vile inasema.
Mm-hmm.
Katika kitabu cha Mathayo 6, nitaanzia Mathayo 6, nataka nianzie mstari wa 14.
14.
Mathayo 6:14 inasema hivi: kwa maana mkuwasamehea watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni atawasamehea nyie.
14. Mm-hmm.
Basi msipowasamehea watu makosa yao, wala Baba yenu hawatasamehea nyie makosa yenyu. Umesikia?
Mm-hmm. Mm.
Acha nirudie tena ndio mtu asikie vizuri.
Rudia tu mchungaji.
Kwa maana mkiwasamehea watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehea nyie. Msipowasamehea watu makosa yao, wala Baba yenu hawatawasamehea nyie makosa yenu. Wakati unapokosa, unapokataa kumsamehea mwenzako,
Mwenzako. Tuseme mwenzako.
huyo Mungu ambaye tunaabudu, jua hata yeye hawezi kufanya nini?
Kusamehe.
Kukusamehea. So lazima utukue watu wa msamaha. Hata kama ni kosa aina gani, lazima ukuwe wewe mtu wa msamaha.
Usamehe mtu.
Biblia inatuambiaga Yesu alikaa hii dunia miaka zaidi miaka 30. Na yale mambo aliyetenda katika hii dunia, alikaa paka na maadui wake na akakula nao na akawasamehea.
Akakula nao na akawasamehe.
So wewe ni nani usimsamehee ndugu yako? Ni vizuri tujue hivi. Unajua kuna watu wanabebaga mambo mengine. Mtu hata labda alikosewa ni msichana tu wakiwa watoto. Hiyo mambo ameweka paka ameoa bado ameibeba katika moyo wake.
Bado anamkasirikia tu.
Bado anamkasirikia tu. Unakasirika. Ndugu, Biblia inasemaga kukasirika tukasirike. Lakini tusiwache jua liende chini. Liende vile linaendaga linaisha. Bado umekasirika, wacha makasiriko.
Lakini mchungaji, mtu anaweza kukosea mpaka useme hii nayo pengine mbinguni tu. Pengine mbinguni.
Wacha nikuambie.
Pengine
Biblia inasema katika Mathayo 6, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
maana wao watamuona Mungu.
Umesikia? Omba Mungu akupatie moyo safi. Kwa sababu wacha niwaambie, hii dunia tunaishigi si ati tu, hata sisi wachungaji tunaishi na raha. Tunapitia changamoto lakini tunavumilia.
Na kuvumilia tu.
Tunavumilia. Na zile changamoto unaona zinaweza kuja mbele yako, jaribu ujiepushe nazo. Kama ni maongeo, wacha maongeo mengi na watu, kwa sababu yale maongeo yatakuingiza kwenye mipaka za shetani, utajikuta umeingia kwa shetani. Kama ni hii mikutano unaona inaendwa ni watu na sio mikutano ya Mungu, wachana naye. Kama ni marafiki huko naye na wale marafiki waja, wachana nao marafiki. Kwa sababu mimi najua ukitembea na mtu anavuta bangi, hata utakuja vuta na utajua hata ukivuta mtatembea naye anakuambia onja kidogo.
Utavuta pangi.
Kwani sisi wakati tulikuwa vijana wenye wako kuwa na kunywa pombe walikuwa na kunywa namna gani? Si unatembea na hiyo company tu. Ukisha tembea siku moja mnaenda hapa unanunuliwa hapo soda yako ya Tarino. Wewe kunywa tu. Unaambiwa acha nikuwekee kadogo, usikie vile mtu anasikiaga.
Unajipata.
Mara unaambiwa piga tu chupa moja, hata si mingi, moja. Hiyo moja ukikunywa unaanza kuzoea. Dakika hiyo nyingine hata mwenye alikuwa na kununulia unaanza kunywa mingi kuliko yeye. Kwa sababu ya bad company. Si kusamehea mtu, hiyo ni kitu Mungu aliweka ndani ya mioyo.
Mchungaji, unanikumbusha tu mahali Yesu mwenyewe alisema kwa kusali akasema muombe namna hivi, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee wanaotuudhi.
Basi ombi la Baba yetu aliye mbinguni. Amen. Wanaotukosea.
Wanasema kuudhi ama kukosea, yote tu iko sawa.
Yote iko sawa. Yote iko sawa.
Yaani hata ni sala, kusamee mtu ni iko kwa sala la Yesu mwenyewe.
Ni sala, iko kwa sala. Na Yesu aliambia, Yesu ndiyo alifunza wanafunzi wake baada ya kuona wanafunzi wa Yohana walikuwa wamefunzwa ni Yohana kuomba. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu wakaenda kumuuliza Yesu, na sisi tufunze kuomba ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litu, wakaonyeshwa vile watakavyo nini na utusamehe makosa.
Aha. Tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wanaotukosea.
Kwa hivyo amen. So hivyo ni kusema mimi kama sisamehei mtu, hata Mungu aliye juu mbinguni akikuja, hata akikuja saa hii na mimi sijasamehea mtu makosa, hakuna mahali utaenda.
Hawezi kusamehe. Hawezi kusamehe.
Na hiyo ndio kitu nasemaga, watu wengi watakosa kuenda juu mbinguni kwa sababu ya kubeba watu. Wacha kubeba mwenzako katika moyo wako.
Aha.
Na mimi nasemaga hivi, mtu akikukosea enda kwake. Na kama ni ngumu, umesikia ile kitu labda imekuuma sana, tafuta mzee ama mtu mwenye unajua ni mtu mzuri, mwambie enda kwa fulani, mwambie hivi na hivi sitaki, ama alinikosea hivi na hivi. Mupatane, mkae chini, msameheane. Kwa sababu ni vibaya sana, nimekaa katika wokovu lakini mimi nimebeba mizigo, sitakagi kusamehea mtu. Ati nikiona huyu mtu anakuja na hii njia, si hata siwezi pita hiyo njia. Hata nikiona mwingine natema mate. My friend, hakuna mahali unaenda. Kuwa mtu, omba Mungu akupatie moyo safi. Ukishapewa moyo safi, utakuwa mtu wa msamaha. Amen.
Kwa hivyo maneno ya msamaha unaambia huyu mwanadada ye sasa afanye nini? Umemaliza ukisema afanye nini sasa?
Mimi nataka kuhimiza huyu dada namna hii, akae tu namna hiyo, aombe Mungu, Mungu atamfungulia njia zingine.
Mm. Mm. Ama aendelee kupembeleza huyu mume?
Na kusema hivi, huyo mume hana bahati, hata kama ameoa ndoa yao itakuwa salama na hata kaa na maisha mazuri, kwa sababu yule mke wa kwanza ndio alikuwa mke wake.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Mtu ambaye ameoa mke wa kwanza na labda huyo mke mwekosana na unaenda kwa mke mwingine, jua wewe ni wewe unazini.
Mm. Mm.
Hivyo ndio Biblia inasemaga.
Mm.
Mke ambaye umeoa wa kwanza, huyo ndio mke wako, kaa na yeye. Kwa hivyo hata mke mwingine mwenye ameenda kwake, hakuna siku atakaa na raha katika ile ndoa.
Mm. Mm.
Itafika mahali atarudia ubibi wa kwanza.
Mm.
Aombe Mungu huyo mume akutoke kwa huyo mwanamke arudi kwake. Amen.
Mm.
Amen.
Hapo labda tukiongezea tu.
Hata kama wamekaa miaka 5, hata kama ni 10, atoke huku arudi kwa mke ule wa kwanza.
Mm. Mm.
Amen.
Kwa vile huyu amekubali yeye ndio makosa.
Huyo alikubali yeye ndio mwenye makosa.
Na kama angekubali.
Na kama angekubali hiyo tungesema hiyo ni mambo ingine.
Mm.
Lakini hakuna mahali Biblia inasemaga kwa sababu nimekukosea naweza kuacha sasa nioe mke mwingine.
Aha. Mm. Mm.
Hakuna kitu kama hiyo Biblia.
Mm.
Biblia ile kitu inatushauri naye ni uzinzi. Na tena kama ni uzinzi ama usharati, Biblia inasema kwa sababu ulimpata na usharati sasa ati tena uende uoe wewe.
Mm. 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 Mm.
Kama ni kuachana naye muachane, kaa hivyo mpaka siku yenye anaweza kufa.
Mm.
Akikufa sasa wewe una uhuru kuoa mwingine, lakini kama angali uhai huwezi oa. Kwa hivyo amekufunga.
Mhm. Mm.
Amen.
Kwa hivyo labda mtu akihusia tu kwa kusema labda ule wa kusema, unajua swala hilo watu wamekuwa wakisema sana, mke wa kwanza, mke wa kwanza. Ni kama huyu mke wa kwanza anakuanga namna gani? Mke wa kwanza tutasemaje huyu ni mke wa kwanza?
Mke wa kwanza, wacha nikuambie. Mke wa kwanza huyo ndio anakuaga mke ni tuseme.
Ama tuseme mtu atajuaje huyu ameoa ni mke wa kwanza? Unajua pia kujua umeoa huyu ni mke sasa wa kwanza, ama mtu kusemekana sasa ni mke wako ni nini? Kuna mambo inatakana ufanye, ama tu nitaambia tu msichana kuja tukae na kuwe ni mke. Ni hivyo tu, ama kuna kitu inatakana ifanyike mpaka watu, unajua tukiangalia kama ile ingine, kuna wakati mwingine ulikuwa unatuambia Yakobo alienda kwa mjomba akafanya akapewa.
Akafanya kazi, akapewa,
Kuna mambo ilikuwa inafanyika ndio ikajulikana ni mke wake, akapewa paka wake wangapi?
wakawa wawili.
Wawili. Sasa kuna mambo ilifanyika ikajulikana.
Amen.
Na kama saa hii wakati wetu mambo ni tofauti sana. Mtu anaweza sema sijaoa, nimeoa, akaopoka na wanawake watano, aseme tunaona wengine anajitokeza anasema mimi sijaoa, mimi sijaoa. Kuna kitu inatakana ifanyike ama ni hivyo tu kienyeji?
Wacha nikuambie hivi. Wacha niambie wewe mpendo ambaye wewe unatutazama.
Mm.
Mke wa mtu ni Mungu hupeana.
Mm.
Kitu ya kwanza unapopatana na mke wako, kuna hisia ambazo unasikiaga sio za kawaida.
Mm.
Kuna hisia ambazo zinakushika kama wewe mwanaume unasikia huyu dada nikimwangalia hivi, ai, nasikia damu yangu inakimbia kukimbia.
Unajua mchungaji, leo nitakuwa nakuuliza tu kwa niaba pia ya watazamaji wetu. Niko nyuma yako mtazamaji wetu tu kwa kuwakilisha hapa kuuliza mchungaji atueleze vizuri, kwa sababu jambo hili huwa linasumbua sana.
Amen. Najua linasumbua.
Wakati unasema hisia, ukisema huyu wa kwanza wa pili sikuwa na hisia, hisia imekuja kwa huyu msichana nimepatana naye wanne, sasa huyo ndio mke wangu.
Acha nikuambie. Unajua wanaume wameumbwa tofauti. Na mwanaume vile tumeumbwa, vile tunakuwa na tofauti, unaweza kuwa labda umeingia katika majaribio mahali pengine.
Mhm.
Unaweza patana na msichana na uone labda ni mzuri na ukamchukua.
Aha.
Na mkisha kaa na yeye kwa muda kidogo, unarudi kuona huyu hakukuwa wa hii ndoa.
Kama miaka 5 hivi, hata 10.
Hata wacha 5, hata wacha 10, hata mwaka moja ama 2.
Mm. Unaona huyu
Unaona mambo yameanza kubadilika. So mimi naombaga hivi, kabla haujaoa msichana ni vizuri ujue tabia zake, ujue mama yake, ujue kwao na maisha ambayo wameishi.
Aha.
Kwa sababu ndio ulikuwa unaona zamani mama ndio alikuwa anatafutia kijana msichana.
Aha, aha. Mhm.
Na mimi naonaga ilikuwa sawa kwa sababu Mama kama angetafutia kijana msichana, msichana anajua in and out na anajua wazazi wake. Na wale watu kama wangetafutia msichana, hakuna siku alikuwa na wachana ama usikie kuna ugomvi hiyo ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu mama amejua huyo msichana vizuri, msichana wa kazi na atavumilia kijana yake.
Uh-huh.
Lakini saa hii vijana wa saa hii ile mambo ati unaletea kijana msichana atakwambia hiyo sio mwenye napenda.
Mm.
Alafu utasikia msichana anakuambia ati mimi nataka ule kijana hard sam, mimi nataka kijana hard working.
Mm. Mm. Mm.
Alafu mletee mtu wa mjengo.
Mm.
Si mtu ya mjengo ni mtu hard working.
Mm.
Kama iko mtu hard working si mtu ya mjengo.
Mm.
Letea msichana na yao wa .com wa town.
Mm.
Paka makucha sahi ananunua naweka makucha.
Mm.
Unajua mkono ya mtu wa mjengo vile nakuwaga ni ngumu.
Mm.
Imupapase.
Mm.
Utasikia vile anaanza kusema hataki mtu kama huyu. Na alisema anataka mtu hard working.
Mm. Hard working. Mm.
So ni vizuri we kama ni kijana chunguza sana ule msichana ambaye unataka kuoa.
Mm.
Ukishaelewa mambo yake vizuri na mama yake na dada zao, ule msichana unaweza.
Mm.
Lakini saa hii speed yenye vijana wako nao, hata watakagi kujua huyo msichana kwao ama ni wachawi ama kwao kuko na mapasta ama kwao vile kunakaa.
Mm.
Yeye ni mbio tu, amechukua msichana wenyewe ameenda naye, amemdunga mimba.
Mm. Mm.
Baada ya siku tatu nne anaona sasa yeye hata hafai tena, nafukuza yeye.
Mm.
Kwa hivyo mtawestiana time sana.
Kwa hivyo swala ya kusema sasa umeoa, unajua hapo ndio tunataka utupeleke mchungaji, kwa kusema sasa nimeoa, kuna kitu inatakana nifanye ama ni hivyo tu vile tunaishi tu?
Kitu ya mbele nimesema hivi.
Mm.
Saa hii vijana, unajua sisi wakati yetu tulipooana isio kama saa hii.
Mm.
Saa hii mimi nasemea hivi vijana, ni vizuri uchunguze msichana kwao na mahali ametoka.
Mhm.
Na nisema hivi wakati mwingine kama huo unatufuatilia kwa hiki kipindi. Wakati unapopata msichana kama we ni kijana, chukua jukumu la haraka sana, peleka ule msichana nyumbani. Enda ambia mama, nimepata msichana hapa.
Mhm.
Na ukishapeleka ule msichana nyumbani, wakati mtakapotoka nyumbani, kama mlienda hiyo siku moja ama siku mbili, mzazi hawezi, lazima atakuwa na jambo ya kukuambia.
Mm. Aha.
Unajua mzazi anaona mbali sana.
Mm.
Kwanza wanawake wanaona mbali sana.
Mm.
Ukisikia mama yako siku ya kuenda kuambia huyu msichana wachana na yeye, wachana na yeye mapema, iko kitu ameona.
Mapema. Mama hawezi kuwa tu ni wivu tu. Mchungaji.
Wacha nikuambie.
Mimi nimependa huyu mwanadada. Ai.
Wacha nikuambie, mama wanaona mbali. Na hakuna kitu mzazi mwanamume, mwanamke anafurahi kama kijana yake kuoa, kwa sababu sasa anajua atazaliwa.
Aha.
Hata mimi nafurahi wasichana wangu wakati wameolewa, mimi najua nitapatikana wapi huko.
Mhm. Ehe, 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 ehe.
So mama sio rahisi sana kuambia kama ameona ni mzuri atakwambia hii kitu ni mzuri.
Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Mhm.
Si nilikwambia ndoa mingi zinafanywa hata makanisani mingi nimeenda. Ukisikia tu wamama wa kanisa wakisema ah, huyo hapo ni zero.
Eh.
Hiyo ndio ujue itakaa.
Haitakaa.
Haitakaa, wameona mbali, wameona mbali.
Hiyo naye nimekubaliana nawe hiyo. Hiyo umesema nimeweza kuona hiyo.
Wanaona mbali kama twiga.
Mhm.
Unajua twiga?
Mm, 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 mm.
Twiga inaona mbali, na hivyo wamama ndio wanaonaga. So wakati unapeleka msichana nyumbani na mnapotoka, hata kama mama hataongea, ni vizuri urudi umuulize ulimuonaje.
Unaonaga. Mm. Mm.
Akikwambia ako sawa, oh, huyu msichana.
Aya mchungaji, sasa tufika hapo, umetupeleka vizuri.
Amen.
Nimempeleka, nimeenda naye nyumbani, mama ameona, ameniambia hapa hapa hakuna umeanguka mtihani.
Hapa umeanguka mtihani. Amen.
Huyo nimwambie sasa aende. Nipate mwingine, nipelekee mama. Niende tena mama aseme hapo kidogo hujapata.
Hujapata.
Tena aende. Sasa nipeleke watatu. Mama asema hapo hapo uko sawa. Sasa huyo ni mke wa kwanza, huyo ni mke wa pili, huyo ni mke wa tatu.
Huo kwa sababu ndio utaoa, nitasema ndio atakuwa wako wa maisha.
Atakuwa sasa ni mke wa kwanza.
Hao wengine wachana nao. Tuseme hivi, hao wengine wachana nao. Unajua kabla mtu hajakuja oa, huwa anapitia mashimo mingi sana ndio akubali kuoana. So wale wengine wachana nao na usahau na uombe Mungu, umwambie Mungu nisamehe kwa sababu
Mchungaji, nimekaa na huyu mwanadada, tumezaa watoto wawili watoto tatu, ndio tumepata fursa ya kwenda. Unajua watu wengine wanakaa town miaka hata 10, miaka ngapi, hata 20 ndio waende.
hata 10.
Sasa unafika na ayayayay, hapo ulianguka mtihani.
Bas.
Sasa jambo kama hilo limetokea, urudi town, waambie msichana enda bwana, nyumbani niliambiwa upate mwingine.
Ukae tena uende naye.
Wewe, hapana, sijasema. Wacha tuseme hivi. Mimi nimesema hivi na mimi nataka nishauri mtu. Unapopata msichana, unapochimbia msichana, ni vizuri upeleke msichana
Umpeleke mapema.
umpeleke mapema nyumba. Wacha kufuata hii desturi, unaona mnakaa na msichana paka mnapata watoto wawili ndio mnaenda nyumbani.
Na ukimpeleka mapema alafu uambiwe hivyo, alafu usimfukuze. We urudi tu kama town. So mama amesema hapo hakuna mtu. Alafu urudi sasa wewe kwa sababu wewe ndiye ulimpenda. Mukae sasa mzae watoto. Ifika mahali sasa tena hiyo tabia ikuje sasa ijitokeze. Vile umesema watu wanaunganisha kwa kanisa, hawa mama wanaona mbali. Wanasema hapo hakuna Alafu hao watu wanaenda kuishi.
Hakuna mtu.
Wanakaa na mtoto mmoja kidogo, za msichana analeta makucha yake. Mambo kama haya si yako mchungaji. Huyu kijana sasa akipata msichana mwingine aoe, atakuwa amekosa, na huyo ndiye atakuwa mke wake sasa mwenye anapata sasa huyu wa mwingine amuoe na wakae sasa, huyu msichana asimsumbue, wakae salama.
Yako.
Huyu atakuwa sasa ni mke wako wa kwanza ama itakuwa namna gani?
Wacha niambie hivi mtazamaji. Unajua watu kuna vile wanaamini na kuna dini zingine zinaruhusu mtu aoe hata wanawake 10. Umeelewa? Unashika? Na kuna dini zingine kunakubaliwa mtu aoe mke mmoja.
Moja.
So inategemea mimi dhehebu yangu inakubali nini. Umeelewa?
Mchungaji, nilikuwa nakuuliza tu mahali ambapo ulisema mke wa kwanza. Hili jambo linasumbua wengi kabisa. Kama ingekuwa ni kupiga simu hapa watu waseme, ungesikia akisema nataka nijue mke huyu wa kwanza anaitwaje sasa mke wa kwanza, kwa sababu umesema niende nionyeshane, labda nitaonyeshana waseme nyumbani hapana, na mimi nikuje nikae naye. Sasa hiyo tabia ambayo mama kwa sababu ameona mbali ikuje jitokeze sasa, niachane sasa na huyu msichana nipate mwingine, na huyu tukuje tuishi vizuri, yeye ndiye atakuwa mke wa kwanza ama ni wa pili sasa? Kwa hiyo sasa ndio nauliza kuita sasa huyu ni mke wa kwanza, wa kwanza ni nini kinafanyika ndiye anakuwa mke wa kwanza?
Sasa kusema hivi.
Kwa vile nasikia mtu anasema mimi nilitoka hapo nilienda, lakini mimi bado tu niko, mimi ndio mke wa kwanza sehemu zile.
Nataka niseme hivi. Unajua mwanaume ndipo apate mtu ambaye labda ataona huyu ndio ananifaa, huwa ametembea sana.
Wana ametembea.
Ametembea sana. Na kule kutembea labda ndio kuna kupatia maarifa. Si ndio?
Aha.
Za Mswahili alisema kutembea kuishi kwingi ni kuona mengi.
Kuona mengi.
So wakati unakata shauri la kuingia kwenye ndoa, lazima wewe mwenyewe umezunguka, umekaa na wanawake wengi na umejua mambo zao. So wakati unaamua ni kuoa, mwenye utaamua huu ndio nitaoa, utampeleka nyumbani. Na ukishampeleka nyumbani, kama mama atasema huyo ni mubaya ama vile nimemuona mwezi kaishana, wachana na yeye. Siwe uko na mistari zako, tafuta mwingine. Ule mwenye utaoa huyo ndio atakuwa mke wako. Na kwa sababu hao wengine hukuoa, huwezi sema sasa huyu ni mke wa 4 wa 5. Kwanza ukimwambia wewe ni mke wa 4 wa 5, si atatoroka? Si mtawachana? Kwa sababu atasema kwa hivyo ulinidanganya, ulikuwa na wanawake wengine. Kwa hivyo ni vizuri wewe kama umetembea unajua wasichana wazuri. Na kama vile unavyowajua, tafuta ule mzuri mpeleke nyumbani. Mama akikubali. Najua sisi wa baba tunaonaga bora ni msichana. Msichana akiletwa nyumbani, baba anaangaliaga kifua, labda nyuma wapi, anaona kako sawa, anakuambia njoro wako kako sawa. Lakini mama anaona mbali. Sikia mama amesema no, wachana na huyo msichana, msiharibiane wakati. So nataka kusema hivi, huyo msichana mwenye mtakubaliana na yeye na uende nyumbani mama akubali, umuoe, huyo ndio atakuwa bibi yako ama mke wako wa kwanza. Hata kama ulitembea huko nje, wachana nao wengine, uombe Mungu akusamehe, uendelee na huyo mwingine.
Huyo ndiye mke wa kwanza.
Huyo ndio mke wako wa kwanza. Amen.
Si ule wenye anasemanga ule mwenye ulipata naye, mlikula naye shita, mlilala kwa kunia, mkakuja mkaanza kupata naye mali. Huyo ndio.
Hapo sasa tena ukamfukuza.
My friend, kama huyo
Sasa na ulikuwa umelala naye ukakuja naye ukakuja sasa, na tuseme umechukua hiyo mwaka moja, ndio sasa mmeenda nyumbani. Unajua unaweza chukua, pengine mtu anachukua hiyo mwaka moja, amepitia hayo mambo yote nimeweza kuelezea, waende nyumbani wasema ah, hapana, huyu si mtu, ukuje sasa umwache.
Sasa mimi nataka kusema hivi.
Kwa vile huwezi pata tu hivi siku ya leo na nimeenda nimepanda gari nimepeleka nyumbani, labda kwetu ni mbali kufika, pengine nijipange pia kupata transport watu wawili ni shilingi 7,000 7,000, hiyo ni shilingi 14,000.
Sasa mwezi
Hiyo inachukua muda mrefu sana kupata hiyo pesa, ndio tukaende safari, tuende Ukambani turudi.
sasa sijakataa, lakini kuna kitu nimesema hivi. Ni vizuri unapochimbia msichana na ujihadhari sana, mkutane sana na yeye ili asipate mimba mapema.
Aha.
Chukua jukumu, tafuta fedha, muende nyumbani mapema. Kwa sababu hata wengine wanaoanaga hii town, mkienda nyumbani unaambia ni kazini yako.
Aha. Aha.
Unaona, unaambia, unaona huyu msichana, baba aliyekuwa baba ya baba yako huyu ametoka huko.
Sasa hiyo mko na watoto tatu.
Sasa hiyo mko na watoto tatu. Si unaona sasa hiyo ni mambo umeleta nini, umeleta kitu kama laana kwa hiyo familia. Na watu tukifuatilia sana, watu wanakuwaga watu ya karibu sana.
Aha.
Kwanza especially majina, ukisikia vile anaitwa na kwenyu iko hiyo jina, chunguza kwanza sana. Ukipata labda msichana anaitwa Njeri na kwenu unakumbuka na Njeri, chunguza hii Njeri imetoka wapi. Labda dada yako anaitwa Njeri na yeye, ama kwenyu kuko Njeri mwingine, chunguza sana, usikuje kuwa mtoto ya mjomba yako ama ya shangazi yako.
Ha? Chunguza sana.
Kwa sababu hii dunia kwanza saa ile vitu inaharibu ndoa ni hiyo mambo. Unapata mtu alienda labda nchi ingine, ametoka hapa labda ameenda kaunti ingine, wamepatana huko na msichana na labda ni wa familia zao, kwa sababu damu nazo huwa zinavurutana. Wanakaa, wanaongea, wanapendana, wanakuwa na watoto. Nyumaye ndio watakuja kujua sisi ni wa familia moja. So ni vizuri unapochimbia msichana na majina yake akikwambia, ni vizuri chunguze hiyo majina. Hata unaweza pigia mama yako simu umuulize jina huyu nina msichana na anaitagwa Njoki, kwetu Njoki inamaanishaje? Kuna Njoki katika familia, atakuelezea. So ndiposa mtakapoanza hali ile ya kuchimbiana kabisa, mfunge ndoa, ujue ni nani unaoa.
Aha. Okay.
Amen.
Hiyo ni vizuri sana. Kumbuka mpenzi mtazamaji, ni maswali tu ambayo huwa mnaleta na unaona ya kwamba swali hili limeweza kuwa na maswali mengi zaidi, na hata mchungaji nimeona tu vile ameweza kulifafanua, atakuwa anarudi tu pia kuendeleza kabisa kulipea uzito wakati mwingine, kwa vile niko na wingi wa matumaini ya kwamba utakuwa unaendelea tu kuuliza mchungaji, hujaniweka wazi vizuri mchungaji, kuna mtu hajaridhika vizuri.
Amen. Kama hujaridhika, tutachimbia tu, tutachimbia, tuko hapa, tutachimbia tu hapa paka tupate mzizi.
Kuna mtu pale, naona mtu pale anasema sijaridhika vile, sijaridhika vile, na tutakuwa tunapata tu swali labda ukisema turudie, kama umeridhika pia tutakuwa tunakubaliana tena, tutakuwa tunafurahia tu, lakini wakati nao huwa ni mfupi sana, wakati nao pia tutaona vile management itakuwa inatuwezesha pia wakati ikuwe kubwa, ndipo tukaweze kuingia
Amen. Amen. Inatuwezesha ikuwe mkubwa, tuweze kukaa kama 2 hours.
masaa mengi ndipo.
Ndiposa hii kitu tuchimbue kabisa. Amen. Najua sasa tukiwa na masaa mengi tutaingia ndani mpaka tupate mzizi.
Kumbuka ni mchungaji Paul Njoroge Karanja kutoka kanisa la PHC, Pentecostal Holiness of
Amen. Holiness Church. Holiness Church of Maroon.
Maroon.
Amen.
Vizuri sana na mchungaji sikia leo ameweza kunifurahisha tu vile leo hiyo swali mchungaji ilikuwa nzito.
Amen. Si mzito, si mzito na sio nyepesi.
Unajua saa ingine hii swali unaliongea pia inakusa wewe na inakusa mwingine.
Inategemea. Inagusa kila mtu, acha nikuambie. Swali yoyote ikiulizwa juu inanigusa na inagusa hata wewe. Kwa hivyo kila mtu sasa hapa ni wewe, inategemea nguvu yako na kuelewa kwako.
Najua saa ingine mchungaji kama inakusa mimi ukiona naangalia sana.
Najua hata hapo iko mahali na wewe inakugusa.
Lakini mtu tu akama hiyo ni ya mwana Enoch. Hiyo.
Lakini si sasa wewe umeoa. Sasa umeoa.
Mtu wenye wanatazama wanajua mambo yetu kiundani sana.
Amen.
Mtu anasema hiyo ni yake. Hiyo imeko hapo ndipo.
Ndio afadhali.
Sikia kama ataruka hiyo pumps.
Afadhali wewe umeoa, mwenye hajaoa ndio wako na shida.
Hapo konga hapo. Rudia, rudia.
Rudia hapo tena.
Anarudia, hiyo ni yake, hiyo ni yake sasa. Hiyo nayo inakuwa ni vizuri sana.
Amen.
Mchungaji atakuwa anafika tu tena wakati mwingine tukipata nafasi, mchungaji akaweza kuendelea kujibu maswali. Nilisema maswali mnaleta na tunaendelea kusema tu endelea kuleta maswali, na ni vizuri sana tu wakati tunapata maswali mchungaji, inakuwa ni vizuri sana.
Amen. Zinaleta changamoto sana.
Ndio tunajua tunaelekea wapi.
Na hata nasi tunafurahia sana.
Tunajua tunaelekea wapi.
Na sisi ndio tunajua kweli tunafuatwa ni watu.
Inakuwa ni vizuri.
Unajua kama msipotuma maswali tutaona ni kama sisi tunajiongelesha.
Kama tunajionga.
So wakati mnatuma zile maswali nafurahia kwa sababu hata mimi zinanipatia nguvu.
Mchungaji anajibu swali mpaka anaona ni lake, mpaka unashinda wewe unaongea mambo yako ama.
Amen. Amen. Ni vizuri, unajua nalo swali ni mzuri kwa sababu yale mambo tumeyapitia. Tumeyapitia, tunayajua.
Unajua mtu anayesema kitu shinda hii maneno ni yangu, nani alimweleza hii maneno? Naye unakuta inakuwa ni vibaya sana. Saa ingine msumeno ikikata pia inakata upande wako, unakuta inakuwa mbaya sana.
Oi. Inakata pande yote mbili. Na ingine inakuwa ni yenye nilifanya mimi mwenyewe.
Unakuta sasa unajibu kutoka kwa experience.
Kuna basi unajibu kutokana na wewe mwenyewe.
Unajua ile swali ambayo umejibu kutoka kwa experience inakuwa mzuri sana, inakuwa ni mzuri sana.
Inakuwa mzuri sana. Amen, amen.
Kumbuka mchungaji atakuwa anatufanyia tu ombi na kutujulisha kanisa liko maeneo gani, na itakuwa ni vizuri, na tutakuwa tunamaliza tu kipindi siku ya leo.
Amen. Amen. Cheni tushukuru Baba Mwenyezi Mungu, Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu. Tunasema tu ni asante Mungu wetu kwa furaha ambayo umetia katika mioyo yetu na hata mtazamaji ambaye huwa anatutazama na kutufuatilia. Mungu ukaweze kumwezesha kumpatia zile fedha aweze kutufuatilia katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya studio LJ Media. Mungu kabariki meneja wetu pamoja na watengenezaji wa mitambo wote. Mungu kawakumbuka wote katika jina la Yesu. Bariki kila mmoja wetu katika uwezo wako Baba. Mambo ambayo tumeongea tukiwa tumetoka na kinyume na sheria zako, tunaomba msamaha wa dhambi katika jina la Yesu, ili Mungu wetu uweze kutupatia midomo ya kuweza kujibu kulingana na wema wako. Tunakuomba kama tumetoka nyume na sheria zako utusamehe katika jina la Yesu. Tukiombea na hata mtazamaji ambaye hajaokoka, ukaguze moyo wake akaweze kuokoka, akaokoka akakaa katika njia zako Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa kila mmoja wetu, tubariki Mungu wa Israeli. Tunapotoka mahali hapa Jehova, kama ni mapenzi yako, siku zijazo tena tutarudi mahali hapa Jehova kujibu maswali ya watu wako, tukijua kuna watu wengi wagonjwa huko nje Jehova, na wanahitaji daktari ili aweze kuwatengeneza. Neno lako linasema mgonjwa ndiye huenda kuona daktari. Nao ni wagonjwa Jehova Baba, tupatie hekima ya kuwajibu na kuwatengeneza katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba yote tukiamini.
Amen.
Amen, amen.
Kumbuka tu kusubscribe kama kawaida, wanasema kumbuka kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media vile liko kwa screen tu pale, unaandika tu hivyo, ndipo ukaendelea kutupata na kufuatilia tu vipindi zetu na utakuwa unabarikiwa.
Amen. Amen.
Hadi wakati mwingine, mimi ukiniitwa mwana wa Enoch hutakuwa umekosea.
Amen. Shalom, shalom, shalom.